Tutaanzia wala taqrabu zina, lakini kabla yapo tutajua, tutaanza juu wala taqtulu auladakum khashyata imlak. Tutaanza hapo kuunganisha maudhui kwa sababu yote ni maudhui moja. Ndugu zangu watukufu waumini, Allah subhanahu wa ta'ala alipoamrisha mambo matano ambayo tunapaswa kuyafanya au kuwa nayo kama waumini, ambao ni sehemu ya imani, ni dalili kwamba huyu ni muumini, ni kumpwekesha Allah na kufanya ibada kwa ajili yake. Kumpwekesha Allah manake ni kutekeleza ibada, hiyo ni qaulan au fi'lan, hiyo tendo au neno ufanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wakati huo ujiepushe na shirki, kuwa mbali na shirki katika aya za nyuma ambazo tumezisoma. Lakini pia dalili kwamba wewe sasa unamwabudu Mola na umeacha shirki, al-ihsanu ila alwalidaini, wewe kuwa mwema daima, kutokuwa na sababu ya kuwaudhi na kuwakera wazazi, na unyenyekevu wa hali ya juu kwa upande wao. Jambo la tatu, itau dhawil qurba wal masakin wa abna'i sabil, kuwasaidia, kuwapa jamaa wa karibu, masikini, wanyonge katika jamii, na wale wenye matatizo wanaokatikiwa na safari au wasafiri waliokuwa wameshindwa kusafiri kutokana na hali iliyotokea. Lakini pia kuwa na kauli iliyokuwa nzuri katika maisha yako kwa hao wazazi, kwa hao jamaa na jamii kwa ujumla. Mambo hayo mtu akiwa nayo ni dalili na ni alama kubwa sana kwamba huyu mtu ni mtu ambaye yuko vizuri mbele ya Mola wake mtukufu aliyemuumba. Tukafundishwa adabu za kutoa, namna gani mtu atoe. Tukatakiwa tuwe na hali ya kati na kati, atawassut, adamul israfi, kusiwepo na israfu wakati wa kutoa, lakini adamu taktir, lakini pia kusiwe na ubakhili, uchoyo. Tutoe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini matumizi yetu yawe baina baina, tusifanye israfu katika matumizi wala tusifanye uchoyo na ubakhili katika kutoa, tuwe kati na kati. Hayote tumehimizwa katika aya hizo za nyuma. Sasa aya ambazo zinazofuata tulizokuwa nazo, katazo. Allah akafuatisha kutukataza mambo matatu. Haya ndio ambayo tunaogelea nayo hivi sasa. Katika hayo matatu, kutokuua. Jambo la kuua ni jambo baya sana, ni dhambi kubwa na ina adhabu kali sana. Akasema Allah, wala taqtulu auladakum khashyata imlaq, na wala msiwaue watoto wenu kwa ajili ya kuhofia umaskini. Imlaq kwa maana ufakiri au umaskini. Nahnu narzuquhum wa iyyakum, sisi tunawaruzuku wao pamoja na nyinyi. Inna qatlahum kana khit'an kabira, hakika kuwaua hao watoto ni kosa kubwa sana. Tukasherehesha kiasi tabia na mwenendo walikuwa na Waarabu kabla Uislamu, hasa hasa walikuwa wakiwaua sana watoto wa kike. Hofu yao kubwa ni al-ar wal-faqr, al-ar wal-faqr, wanahofia umaskini, lakini pia ni aibu katika jamii. Lakini tukasema tafsiri ya aya haionyeshi kwamba ni wanawake tu kuwa ndio hawafai kuuliwa, la, hii ni yote maana ya Qur'ani. Tafsiri ibra lilumum, mazingatio ni kwa ujumla, si kwa sababu ile ambayo imeteremka pale aya. Kwa hiyo kwa ujumla tusiue ima watoto au yote yule, tusiue ila kwa haki ya kuweza kuliwa muhusika mwanadamu, lakini kwa hivi vyote vile tusiue. Sasa ukiangalia tafsiri yetu ndani ya kitabu chetu hichi, anasema wala taqtulu auladakum khawfan min alfaqri, msiwaue watoto wenu kwa ajili ya kuhofia ufakiri au maskini. Akasema neno mustakbalan, neno hii mustakbalan, msiue watoto wenu kwa ajili ya kuhofia umaskini Mustakbalan idha anfaqtum alaihim, ufakiri ambao mnautarajia kuupata baadaye iwapo mtakuwa mkitoa huduma kwa hawa watoto. Kwa hiyo kwa muda huo msiwaue kwa sababu hiyo. Na maana wao walikuwa wanawaua wakitarajia kwamba tukiendelea kuwa nao hawa basi maisha yetu yatakuwa magumu, kwa sababu tuna fandi kuwapa wao, kwa hiyo tunaishiwa. Kuna aina fulani ya imani haipo, kuna aina fulani ya ujinga wanao, hawana uelewa. Sasa kawaida ya Qur'ani, aya haijirejei ima katika eneo hilo au katika sura nyingine, ila fi hikma ma, kuna hikma maalum. Ikiwa hapo kwa hapo, basi mara nyingi inakuwa ni taukid, tikrar lafdhi maana yufidu taukid. Lakini katika sikiwa ni sura nyingine, basi kuna kitu cha ziada ambacho kipo hapo ambacho kimepelekea wanazuoni katika tafsiri hii wakasema mustakbalan. Aya hii inasema nahnu narzuquhum, sisi tunawaruzuku hawa watoto, wa iyyakum, pamoja na nyinyi. Ukirejea katika suratu Al-An'am aya nambari 151, Allah anasema qul ta'alu, e Muhammad, sema kuambia hao viumbe, njooni, atlu maharrama rabbukum alaykum, nikusomeni kile ambacho Allah amekuharamisheni nyinyi viumbe. Jambo la kwanza, alla tushiriku billahi shay'a, sababu na aizizi, yani ni mfumo huo. Moja, msimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala na chochote kile. Wabil walidaini ihsana, na kwamba wafanyeni wema wazazi. Wala taktulu auladakum, imeingia kama ilivyokuwa huko sirizi hii imeingia hapa. Wala msiwaue watoto wenu min imlaqi, kwa sababu ya kuhofia umasikini. Nahnu narzuqukum wa iyahum. Fil aya suratul Isra, nahnu narzuquhum wa iyyakum. Katika hii nahnu narzuqukum imeanza sisi tunakuruzukuni nyinyi, wa iyahum, na wao. Isra, nahnu narzuquhum wa iyyakum. Matamshi mawili yamebiruliwa. La kwanza narzuquhum wa iyyakum, la pili katika Al-An'am narzuqukum wa iyyahum, tunakuruzukuni nyinyi pamoja na wao. Hii tikrar ya lafdhi imekuja tu basi, na imekuja lakini kumebiruka neno. Kwa hiyo neno hili tafsiri yake ndio ile mustakbalan. Hapa aliposema nahnu narzuquhum, sisi tunawaruzuku hawa watoto, wa iyyakum, pamoja na nyinyi. Sababu inaonekana wazi kwamba hapa kilichokuwepo kwa hao wahusika ni kwamba hao wanaoambiwa hapa ni matajiri, uwezo wanao, wako vizuri, lakini tatizo lao walikuwa nalo kwamba wakiendelea kutoa kufandi kwa ajili ya watoto wao, kuwasaidia na kuwapa, watakuwa maskini, kwa sababu itakuwa mali inaondoka kwa spidi kubwa kwa sababu ya hao watoto. Kwa hivyo bora wawaue ili waendelee kuwa na hali nzuri, wasiendelee kutoa kuwapa hawa. Hii ndio inaonekana katika aya hii tuliokuwa nayo hivi sasa, kwamba hawa wanaoambiwa hapa ni watu wenye uwezo wao kipindi hicho, hali inaoruhusu, lakini wanahofia baadaye kuwa maskini kwa sababu ya kuwafandi ya watoto. Ndio mustakbalan katika tafsiri ya neno letu hapo, mustakbalan idha anfaqtum alaihim, msiwaue watoto wenu kuhofia ufakiri baadaye, iwapo nyinyi mtaendelea kuwapa hawa watoto, kuwasaidia watoto. Ndio ikaja neno mustakbalan. Lakini katika hii Suratul An'am, nahnu narzuqukum wa iyyakum, sisi tunakuruzukuni nyinyi pamoja na wao. Hawa wanaua hapa sasa tayari wao ni wanyonge, wao ni maskini, halafu wana watoto, kwa hiyo wanashindwa kuwahudumia. Kwa hiyo bora wawaue ili angalau waweze kujimudu katika maisha yao. Kwa hivyo Allah anasema kule mliambiwa sisi tunawaruzuku wao na nyinyi, msiwaue, riziki ni sisi.
Sio maskini, si ndo watoaje hapa. Wazee wanaoambiwa hapa, jamii ya watu wanaoambiwa hapa ni watu ambao hali zao ni duni, wanyonge na wana watoto, kwa hivyo wanahofia, hawawezi kuwamudu, kwa hivyo bora wawaue angalau waweze kujimudu wao. Allah anasema hapana, nahnu narzuqukum, umaskini wenu wenyewe, sisi ndio tukupeni riziki, wa iyahum, na wao sisi tunawapa riziki, riziki iko tuko sisi. Yabsut, inna Allah yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir. Kwa hivyo nini hofu yenu nyinyi? Ndio hayo maneno, msiwaue watoto wenu kuhofia umaskini. Mustakbalan idha anfaqtum alayhi, unaotarajiwa baadaye pilipo nyinyi mtakapokuwa wenye kutoa kuwapa hawa watoto. Msifanye hivyo ndugu zangu watukufu. Inaonekana, tazameni mazingira haya. Suratu Al-An'am iliyoyazungumza kama ambavyo unaona yamezungumza katika Suratu Isra, yameungana ndo vile vile, maudhui ndo zile zile, kumwabudia Mola mmoja pasina kumshirikisha, kuwafanyia wema wazazi, ihsani limetajwa hilo, lakini sambamba na hilo mauaji, zinaa, yote yamesemwa. Na aya hii ni the same, wala taqrabu alfawahisha, mpangilio tutakuta, lakini ndo pale pale, wala taqrabu alfawahisha ma dhahara minha wa ma batana, wala msikurubia uchafu. Fawahisha, uchafu. Hapa uchafu wote ni liwat, hiyo ni zinaa, msiukaribie, iwe maneno wa matendo. Ma dhahara minha wa ma batana, uchafu iwe ni dhahiri au batana, msifanye hivyo kwa siri wala kwa dhahiri. Wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, imekuja wala msiue nafsi ambayo Allah ameharamisha kutokuliwa ila kwa haki yake, msifanye hivyo. Dhalikum wasakum bihi la'allakum taqilun, Allah anakuhusieni hayo ili mpate kuzingatia. Maudhui ndio hii, tofauti mpangilio tu kwa hekima maalum. Hapa Allah endelea kusema wala taqrabu zina, wala msikurubie zina. Innahu kana fahishatan wa saa sabila, kwanaka zina ni uchafu na ni njia mbaya kabisa mtu kuifuata hiyo. Sherehe tafsiri ndani yake ikatuambia kama ifuatavyo: wahadharu zina, tahadharini na zina. Watajannabu ma yushajji'u alayhi, najiepusheni na kila ambacho kinashajihisha kinahamasisha kwenda kufanya jambo la zinaa. Jiepusheni na kila ambalo linahamasisha au kushajihisha kwenda katika jambo zima la zinaa. Ndio maana Uislamu unapokuwa umeshika hatamu yake na kusimamia jamii, mamlaka, una taratibu ambazo umeziweka. Sasa tawala ambazo si za Kiislamu, tunalaumiana machafu yaliyopo katika jamii, tunalaumiana zinaa iliyokithiri katika jamii, tunalaumiana mengi, kwamba tunalaumiana sana, na hata kuandaa sheria na watu kuadhibiwa. Mfano, hivi sasa mtu akionekana amembaka mtu, na kumbaka mtu manake ni mtoto au mtu alikuwa chini ya miaka 18, huyo 16, 17, huyo kabakwa, hata kama kwa hiari yake kabakwa, kwa sababu yuko chini ya miaka 18. Kwa hivyo huyu akikamatwa na sheria ikathibitisha hivyo, basi moja kwa moja anachezea miaka 30, na wakati mwingine inakuwa zaidi ya hapo. Sasa ni njia imewekwa kudhibiti, lakini sasa wewe hudhibiti, unashajiisha, halafu mwisho wa siku unaadhibu watu. Uislamu hautoi hukumu ila kwanza umetengeneza mazingira. Kwa hivyo vile vidhibiti ambavyo vinafanya watu wasiende huko vyote havipo, mambo yako wazi wazi, watu wanaachwa kutembea watakavyo, uchi, faragha hazigombwi, zimewekwa. Wakati mwingine ofisi anakaa mtu na mwanamke wawili faragha, unatarajia kitu gani? Wapi uliona fisi na mbuzi wakakaa pamoja faragha, alafu mbuzi akasalimika? Uliwahi kuona wapi wewe?
Kwa wewe ile faragha haujiwekea sheria, ni huru mtu afanye anavyotaka yeye, mavazi watu wanavaa wanavyotaka wao, hakuna udhibiti katika hilo. Halafu kosa likitokea unamwadhibu mtu kwa adhabu kali sana, kwa mazingira umeyatengeneza mwenyewe baada ya kudhibiti ya mazingira yale. Uislamu hauko hivyo. Uislamu kwanza kabisa khalwa, faragha umeharamisha kamwe. Lakini sitara kwa wahusika, hasa wanawake, umeweka stara mwanamke ni hii, stara mwanaume ni hii. Kwa hiyo mwanamke ajistiri, kwa sababu ndipo ambapo atapokuwa amekimbiza mambo ambayo yanashajiisha kwenda kwenye zinaa, kama alivyosema katika tafsiri, mayushajiu, yanayehamasisha kwenda kwenye zinaa. Kwa inapotokezea kwamba tayari watu wamejistiri na hawana faragha, hii tayari inasaidia kutokuyafikia hayo. Unaporuhusu ulevi katika jamii huria, watu walewe, unatarajia nini? Mtu akilewa anakuwaje? Akili yake inakuwa si kama mtu wa kawaida, hai barabara. Kwa hiyo anaweza kufanya lolote. Alkhamru ummul maasi, pombe ni mama maasi. Kwa hiyo lolote anaweza kalifanya, zina, liwati, kunyang'anya, kubaka, yote yanafanyika hayo. Kwa nini? Vile vidhibiti watu kutofikia huko, wewe hujaviondosha, vipo, alafu unaweka sheria. Huu ni uonevu, ni dhulma. Ndio maana Allah anasema wama rabbuka bidhallami lilabidi, Mola wako hadhulumu waja. Kwanza hutengeneza mazingira, kisha ikawekwa sheria. Kama mazingira hayajakaa sawa, sheria haitowekwa. Kwanza mazingira yawekwe sawa, ndipo sheria itawepo ya kuzuia mtu sasa kwa nafsi yake mwenyewe. Hakuna kinachomhamasisha, ni mwenyewe. Kweli hapo ukimwadhibu hakika itakuwa unamkomesha kweli kweli, na si rahisi kurejea. Lakini kwa mazingira kama haya tunaruhusu sasa matumizi makubwa ya serikali katika mazingira ambayo sio sahihi. Itabidi lazima tufandi, tusaidie. Sasa watu wamekuwa wanatengeneza maisha yao kupitia watu. Hayo ndio mazingira yalikuwa sasa hivi, ni dhulma juu ya dhulma ndani ya dhulma. Lakini kweli kwamba Uislamu utakapotengeneza mazingira, utapotawala kusimamia majukumu ya jamii, kwanza kabisa kabla ya sheria ya adhabu kwa husika, mazingira ya kwenda kwa jambo lile husika yanaimarishwa kweli kweli, hupati upenyenyo. Zaka, sadaka zitasimamiwa. Hakuna katika jamii mtu ambaye ataonekana katupwa, hasimamiwi, atasikilizwa, ataelekezwa, atasaidiwa. Uislamu unalo, umeweka sheria hizo. Lakini katika taratibu kama hizi hakuna liwalo. Mnyonge ndio mnyonge, maskini na maskini, na tajiri ndio tajiri. Kwa hiyo tunakwenda katika hali kama hii. Kwa nini tusiyafikie haya? Hatusemi watu wayafanye haya, tunayazungumza kwamba Uislamu ni tofauti na mazingira tuliokuwa nayo haya. Uislamu unatengeneza mazingira sahihi kwanza kabla ya hukumu. Watajannabu, na jiepusheni, jiepusheni, wala taqrabu, jiepusheni ma yushajiu alayhi, yanayohamasisha kwenda kwenye jambo la zinaa. Innahu kana mutanahiyan fil qubhi, mambo hayo mkijiepusha yamekuwa ni yenye kuzuia kwenda kwenye uchafu, wenye ubaya. Wewe ukiyazuia hayo au ukiyadhibiti hayo, basi yanakataza kwenda kwenye jambo la baya kufanya. Lakini ukiachia hayo, umeruhusu ubaya kuweze kufanyika. Hakuna salama bwana kwenye faragha baina ya mwanamke na mume, hakuna salama hata mara moja. Watakwenda, maneno mazuri yatakwisha, itaanza miadi, kutazama kwa njia ya shahawa. Mwisho wa siku jamaa kahamasika, hajui afanye nini, kwa hiyo miadi inapangwa hapo. Kwa haya mazingira tunatengeneza sisi wenyewe baada ya kuyaondosha. Wasaa tariqan lima wasaa tariqan, na ni njia mbaya. Limadha? Lima yuaddihi min ikhtilatu al-ansabi, kwa sababu inapelekea kuchanganyika kwa nasabu. Haya watu wamekutana, huyu kakutana na huyu, afu tena kesho huyu, kesho kutwa mwingine, kesho kutwa mwingine. Haya sasa bibi kakamata ujauzito, ujauzito ni wa nani? Au bibi kao yuko ndani ya ndoa, halafu katoka nje kwa mwanamume wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, kesho kutwa kutana na mume wake. Haya, mimba ipo tayari, shatunga, ni mimba ya nani? Wasaa sabila, ni njia mbaya Sana hiyo. Kwa nini? Lima yuadihi min ikhtilati al-ansabi, kwa sababu inapelekea kuchanganyika kwa nasabu, wa min adhabillahi, na pia inapelekea kuadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Aendelea kusema Allah, wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqqi, wala msiue nafsi ambayo Allah ameiharamisha illa kwa haki. Wala taqtulu an-nafsa, wala msiue nafsi allati, nafsi ambayo harrama Allahu, Allah ameharamisha nafsi hiyo isiuliwe, illa bilhaqi, isipokuwa kwa haki yake. Waman qutila madhluman, na yule ambaye ameuliwa hali ya kuwa amedhulumiwa, kauliwa hali ya kuwa amedhulumiwa, si kwa haki, manake kauliwa si kinyume na haki, kwa hiyo kadhulumiwa huyu. Faqad ja'alna liwaliyi sultana, tumeshampa mamlaka yule wali wake. Faqad ja'alna, hakika bila shaka tushampa nani? Liwaliyihi, wali wake yule muuliwa yule kwa dhuluma, sultana, tumempa mamlaka. Fala yusrif fil qatl, kwa hivyo asifanye israfu katika kuua. Innahu kana mansura, hakika yeye huyo ni mwenye kunusuriwa, mwenye kusaidiwa, mwenye kutetewa. Innahu kana mansura.